Moja ambalo tulichukue hapa nitasimulia ni kwamba ni funzo ambalo utalichukua wewe na mwenza wako ambayo mnateseka na changamoto mbalimbali. Siku moja alikuwepo mwanaume ambaye aliishi na mke wake vizuri, walifunga ndoa, waliishi maisha ya furaha na maisha ya kuvutia sana. Lakini mwanamke alipata changamoto ya ngozi, na tunafahamu ngozi inavyokuja, inavyokuwa. Ukishapata changamoto ya ngozi, huwa ngozi inaharibika. Yule mwanamke ngozi yake iliharibika sana, zaidi ya sana, mpaka ule urembo wake ukaanza kufifia. Lakini ghafla mume wake akapata safari ya kikazi, anatakiwa aondoke. Alivyoondoka alipata ajali. Alipopata ajali alikuwa kipofu. Alipokuwa kipofu, yule mwanaume akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani tayari ni kipofu, alikuwa hawezi kuona. Kwa hiyo alikuwa hawezi kumuona mke wake, ngozi yake imeharibika kwa kiasi gani. Wakaendelea kuishi, lakini yule mwanamke ndivyo alivyoendelea kupata tabu na changamoto hii ya ngozi. Lakini ilivyoendelea, mwanamke alifariki. Alivyofariki, basi walivyomaliza shughuli zote za mazishi na kila kitu, yule mwanaume akataka kusafiri. Alivyotaka kusafiri, mtu mmoja akakumbuka kwamba kwa nini jamaa anataka kusafiri, anataka kwenda wapi? Hana nani wa kumuongoza? Hakuwepo mtu wa kumuongoza. Kilichotokea unajua ni nini? Basi fuatilia hapo kwenye video inayofuata ili uendelee kufahamu zaidi juu ya historia. Ni historia ya kujifunza sana na kufunza, ambapo utapata funzo nini cha kufanya. Asante.